Hichi chumba ni cha kuhifadhia damu, na hizi damu zimeletwa na mtu kama wewe. Kwa hiyo na wewe hizi damu zikishaisha inabidi na wewe ulete kama hizi. Wakaniambia nyosha mkono wako, nikanyosha mkono wangu. Wakaniwekea kikombe cha damu, wakaniambia hichi kikombe unatakiwa unywe.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo na yule mama ambaye amekuwa akiteswa kweli na majoka ya Freemasons. Huyu mama amewahi kutoa historia yake mara kadhaa, lakini kuna watu ambao hawaelewi historia yake. Huyu mama ilikuwaje kuwaje akafika hapo? Kuna mtu anaangalia leo hajui huyu mama ni nani. Kwanza dada, jitambulishe kidogo.
Mimi naitwa Mama Hasani.
Mama Hasani. Jina kabisa?
Mwantumu.
Mwantumu au Mama Hasani? Okay. Mama bwana, sisi tumekuja hapa baada ya kupata taarifa kwamba wewe hapo unateswa sana na majoka ya Freemasons. Hatuelewi imekuwaje kwaje mpaka ukafika hapo uteswe na majoka ya Freemasons. Kwamba umevamiwa tu, umejiunga mwenyewe kwa kupenda, umelazimishwa na mtu au imekuwaje kwaje? Ndio maana tukasema tuje tukutembelee hapa tuongee kidogo na wewe. Vipi, upo tayari labda kuongea?
Nipo tayari kutoa historia yangu fupi ambayo ilionisababishia mimi kuingia kwenye hichi chama
Chama gani?
cha Freemason.
Okay, basi tuanze moja kwa moja labda hivyo unavyotaka utoe historia yako.
Mimi katika familia yetu tulizaliwa watoto watano. Na katika familia yetu sisi tuliishi maisha duni. Nikisema maisha duni ni maisha ya kimaskini. Wazazi wangu walikuwa hawana kipato kile ambacho unaweza ukasimama hata mbele za watu ukaanza kuongea hata neno au pointi yoyote ikaonekana ni pointi. Basi imeenda, mwisho wa siku wazazi wangu wote wawili walifariki. Na walivyofariki tulibaki sisi kama yatima. Lakini katika kitu katika maisha yangu kilikuwa kinaniuma ni pale ndugu zangu wa upande wa baba walikuwa wanatudharau. Wanatuona kwamba sisi ni maskini, hatuna chochote, hatuna nyuma wala hatuna mbele. Na hata kutujali kama ndugu walikuwa hawatujali. Kile kitu kilikuwa kinaniuma sana. Nikawa nasema ipo siku nitaikwamua familia yangu. Nitatoka kwenye umaskini. Je, nitatoka kwenye umaskini kivipi? Nikaona nikilima nitachelewa. Nikaanza kujihusisha kwenye mambo ya kishirikina. Nikawa natembea kwenye mambo ya kishirikina, kishirikina mpaka mwisho wa siku nikaloea kule. Lakini kutembea katika mambo ya kishirikina nilikuwa sina nia mbaya ya kumzuru mtu. Nilikuwa nataka tu na mimi niwe tajiri, make unaweza ukakaa sehemu watu wanaanza kusema bwana ukienda sehemu fulani, ukienda Iringa, unaweza ukaenda tu unaenda kwa mganga, mganga anatupa mahindi 10, mahindi 20, mwisho wa siku kuku akishadokoa unakuwa tajiri miaka 20, miaka 10. Au unaenda wapi, yani hivyo. Kwa hiyo kile kitu kikawa kinaniingia ndani ya moyo wangu, nasema ipo siku tu mimi nitaingia sehemu yoyote ambayo inaweza ikanisaidia mimi kukwamua familia yangu ikatoka kwenye umaskini. Na siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikawa naona wasanii wakubwa. Wasanii mtu anakaa mtu fulani Diamond au nani, mbona sasa hivi ana hela wao, ana hela yeye, yani yule kaingia kwenye chama fulani hivi. Lile jambo likawa linanipa hamasa, nikawa nasema ipo siku na mimi nitaingia kwenye hicho chama. Na mimi ili niweze kufanyeje kukwamua familia yangu itoke kwenye umaskini. Lakini haya yote ni kutokana na dharau. Ndugu zangu walikuwa wanatudharau sana, yani wanatudharau na mpaka sasa hivi wanaendelea kutudharau. Na ndio maana unaniona kwamba nimejikita kwenye hichi chama cha Freemason. Nia na madhumuni sio nifaidike mimi tu au afaidike Hasani tu, ni kuamue familia yangu. Na ndio maana nimeingia kwenye hichi chama, lakini katika kuingia kwenye hichi chama cha Freemason naona kama nimepoteza. Kwa sababu hichi chama kimekuwa kinanitesa, hichi chama kimekuwa kinaniletea mambo ya ajabu, hichi chama kimekuwa kinaniletea majoka, hichi chama yani hakijanipa faida ya aina yoyote, na zaidi sasa hivi ninadharaulika mara 10 ya ile ya kwanza, ile ya mwanzo.
Ya ile ya mwanzo wewe.
Na sijakuwa familia yangu ipo kwenye hali ile ile ya kimaskini. Familia yangu iko kwenye ile ile hali ya kudharaulika, kwa sababu hata vikao vya ndugu unaweza ukasikia kwamba ndugu zako wamefanya kikao sehemu fulani, wewe hujaambiwa, au unakuja kupigiwa labda kikao wameshaandaa kwamba kitakuwa siku ya Jumapili, wewe unakuja kupigiwa saa 7 au saa 10. Unaweza kuja, yani wanakuambia unaweza. Yani kiukweli familia yangu nailaumu mara na, yani nitaendelea kuilaumu kwa sababu hiyo ndio imenifanya mimi niingie kwenye chama cha Freemason ili nijikwamue kimaisha. Na nilikuwa nikikaa au nikiota, yani nikikaa nikifikiria au nikiota nasema mimi ndo nitakuja kuwa tajiri katika familia yetu. Lakini mwisho wa siku sijaja kuwa tajiri. Ndio hicho chanzo cha kuingia mimi Freemason.
Okay, sawa. Mwanzo aliyekuunganisha, yani ulikutana na nani mpaka akakuunganisha ukafika huko mpaka ukawa Freemason?
Yani mimi ni muongeaji, alafu nina marafiki wengi. Kwa hiyo yani ile kila siku labda mtu anaongea bwana unamfahamu, yani na kitu kilichonihamasisha sana na kukutana na watu tofauti tofauti ni pale unamkuta Diamond ametoboa, au unakuta msanii ambaye ameanza tu nyimbo yake ya kijinga jinga tu, mwisho wa siku ametoboa. Ukiuliza, bwana wewe yule achana nao wale wako kwenye chama cha Freemason wale. Kwa hiyo ni katika zile story story nikawa nakutana na watu ambao wananihamasisha mimi niingie kwenye kile chama. Na kwa kunihamasisha wa kwanza alikuwa ni Mama Hadija.
Ndio. Mama Hadija alifanyeje?
Mama Hadija aliniambia, maana mimi Mama Hadija nilimuelezea hali halisi, na mwisho wa siku Mama Hadija akaniambia achana na hichi chama nani, achana na haya mambo ya kuaguagua au mambo ya kiuchawi uchawi, ingia kwenye chama kikubwa ambacho wewe kitakusaidia wewe uweze kusaidia hata familia yako. Kwa hiyo mimi nikaingia na nia na mazumuni ili nitoke kimaisha, niweze kukaa na ndugu zangu vizuri, tukaheshimu. Kwa sababu siku zote bwana pesa inamsafisha mtu. Hata kama watu walikudharau, baba zako wakubwa walikudharau, baba zako wadogo wakawa hawakutafuti. Wanakutafuta ukiwa na pesa.
Kwa hiyo sawa, tunakumbuka kuna vitu hivi mmewahi kuongea kuhusiana na huyo Mama Hadija. Mama Hadija mlipokutana mlielezana nini na mkafikishana wapi?
Sema Mama Hadija alikuja kujeuka au kukengeuka kwa sababu Mama Hadija nia na mazumuni. Mama Hadija alikuwa ni mfanyabiashara, nadhani unajua ni mfanyabiashara tu mzuri. Kwa hiyo pale nilipomuuliza swala la wewe kufanya biashara umeenda wapi, akaniambia mimi nimeingia Freemason na wewe twende nikupeleke. Lakini mwisho wa siku Mama Hadija naona alimtamani mwanangu Hasani, akaniambia mimi kama unataka nikupeleke huko basi ufanye juu chini mwanao anioe mimi. Ehe, kama unakumbuka. Basi mwanangu alimwoa, nilikubaliana na hilo swala kutokana na hayo yote nayo yaongea ni yani mzunguko wa hayo mambo yote katikati ni umaskini ndio uliosababisha. Sijui umenielewa kwamba mimi nia na mazumuni hata kukubali Mama Hadija amuoe nani Mama Hadija aolewe na mwanangu Hasani, hayo yote ni ili mradi tu anipeleke kwenye hicho chama niingie nijikwamue kimaisha.
Kipindi kile wanafanya hiyo ndoa kipindi hicho, labda Hassan alikuwa na umri gani na uliona ni sahihi kuoana na yule mama?
Hasani alikuwa na miaka 25. Sasa ndo pale ninaporudi tena nakwambia kwamba mimi nilikubali kwamba Hasani amuoe Mama Hadija kutokana na Mama Hadija tulikuwa tumeweka makubaliano kwamba atanipeleka kule. Na kweli alinipeleka. Sasa shida tu ni kwamba kule nilipoenda huko, nilipoenda kwenye hicho chama cha Freemason, yani sielewi wamenichukuliaje. Yani ndo hapo ninapojiuliza kwa sababu kila siku ananiletea mauzauza.
Okay, sawa. Twende sasa tuingie kwenye safari ya Freemason. Ulipokuwa unaunganishwa ilikuwaje kwaje, na tuelezee yote yaliyotokea kwenye hiyo Freemason mpaka sasa hivi umefika unajilaumu na unasema majoka yanakutesa.
Nilivyoingia kwenye kile chama siku ya kwanza niliogopa.
Siku ya kwanza
Kwa sababu nilidumbukizwa kama, yani tuseme sio handaki, ile tuseme ni hekalu, maanake ni kubwa. Yani ni sehemu ambayo wewe mwenyewe ukiingia kule, yani kila kitu unachotaka kipo kule. Kasoro tu sijui wanaume, sijui wanawake, yani wale wanaojiuza, lakini kila kitu.
Yaani mali, madola, miela za Kitanzania, kila kitu kipo kule. Unaona kabisa ma briefcase yamejaa miela, yani wanakufungulia kabisa. Siku ya kwanza niliogopa kwa sababu nilikutana na watu wa ajabu ambao sijai kuwaona. Na nilikutana na watu wengi ambao hata wengine wako huko sasa hivi, wako duniani huko. Maana ningesema kule mimi naona kama ile sio dunia ile. Ile kama tuseme sio ni, yani tuseme sio ni nini, yani sifananishi manake sina cha kufananisha, manake ni mjengo, ni mjengo na ukiachwa kule unaweza ukapotea. Basi nilivyoingia pale walinikubali kwa sababu waliniangalia wakaniambia hebu tutazame, nikawatazama, wakasema huyu ana nyota ya na lengo lake, huyu hana lengo baya kwamba akipata utajiri anaweza akauharibu akafanyia starehe. Huyu lengo lake anataka ajikwamue kimaisha, kuwasaidia ndugu zake. Basi nilivyoingia kule nikaunganishwa, kuunganishwa wakaniambia basi tutakwambia siku gani tena utakuja, lakini unajua kwamba ukiingia huku unatakiwa ufanye nini? Nikamwambia mimi sijui. Wakaniambia sasa huku kuna wakanifungulia kuna chumba fulani, wakasema huku ni sehemu ya yani kuna vyumba kama viwili hivi, hichi chumba ni cha kuhifadhia damu na hichi kingine ni cha kuhifadhia nyama za watu. Sasa utakuwa unatoa huku, tunakuwa tunatoa kafara. Je, upo tayari tukuwekee nguvu ambazo zitakazo kusababishia wewe ukaweza kwenda kutoa kafara? Kutokana na umaskini mimi nikaona sawa, niko tayari. Kwa hiyo kwanza walinizimisha kabisa, nikawa kama sioni, yani sikuona kitu chochote ambacho walichoniwekea.
Siku hiyo.
Yani nilidondoka, nilijikuta tu nimedondoka chini. Nilivyodondoka chini, pale nilipodondoka nikajikuta niko chumba cha pili, yani chumba kingine cha pili ambacho kile chumba yani kuna kama yani vitu yani tuseme kama kuna mabeseni fulani hivi ya chuma. Yale mabeseni yamejazwa damu.
Mabeseni ya chuma.
Na ndoo zile za chuma, lakini zile special, si zile ndoo unazozijua wewe, zile special za chuma zimejaa damu. Basi nilizinduka nikakuta damu zimejaa, ni damu. Yule mkuu akaniambia unaona hii? Nikaambia ndio. Usije ukadhani kwamba ni maji, hizi ni damu. Na hizi damu zimeletwa na mtu kama wewe. Kwa hiyo na wewe hizi damu zikishaisha inabidi na wewe ulete kama hizi.
Na zile damu nilibahatika kujua labda ni za mnyama gani?
Aliniambia ni za binadamu. Akaniambia na huku huwezi kutoka bila kunywa damu.
Tena.
Sasa kutokana na yani waliniwekea kama roho fulani ambao nisiojielewa. Yani unajua mimi naona kama ningekuwa katika hii hali yangu ya kawaida sasa hivi, sidhani kama ningeweza kunywa. Lakini kama walinifunika na kitu fulani hivi, wakaniuliza uko tayari? Nikaambia ndio. Tunakupa kiapo cha damu. Wakaniambia nyosha mkono wako, nikanyosha mkono wangu. Wakaniwekea kikombe cha damu, wakaniambia hichi kikombe unatakiwa unywe. Ina maana wewe umeshaingia maagano na nani? Na sisi. Kwa hiyo huwezi kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo tukikuhitaji kwa kazi ya aina yoyote, inabidi uwe tayari. Hata kwenda kutoa, kwa sababu wewe umekunywa damu ya watu wenzako waliotafuta, na wewe ipo siku utakuja kutuletea damu na sisi tunywe damu ambayo ulioitafuta wewe. Nikauliza hii damu ya nini? Wakaniambia hatutaki maswali. Tunachotaka wewe unywe hii damu. Basi nikachukua ile damu nikainywa. Nilivyoinywa ile damu nilisikia kizunguzungu. Yaani nilisikia kizunguzungu cha ajabu, nikajikuta niko chini. Nilivyojikuta niko chini nikawa nimepoteza fahamu. Nilivyozinduka nikajikuta pale niliporudi mara ya kwanza. Pale nilivyorudi mara ya kwanza ndo wakasema sisi tumekukubali, lakini siku ya Jumanne tunataka utoe kafara ya damu. Ndo hapo nilipoanza kutoa kafara za damu
Umetoa nawe kafara za damu.
nyingi sana.
Maskini. Na ulikuwa unaonaje unapotoa?
Nilikuwa naona kitu cha kawaida tu.
Na ile damu tunajua kawaida damu ya binadamu ikitoka kidogo inaganda. Haikuwa imeganda uliokuwa unainywa?
Ilikuwa ya moto.
Kama imetoka kutolewa muda huo. Labda kwa kuwa unazijua siri za kule kidogo, unajua hiyo damu kwa nini haigandi haraka?
Haiwezi kuganda kwa sababu wale wana nguvu. Freemason ni wakubwa na ni wana nguvu.
Yaani nikikwambia Freemason usije ukazani kwamba ni kama mganga wa kienyeji. Tofautisha sana kitu kama hicho. Freemason wana nguvu, wanaweza kuzuia chochote
Hapa duniani.
Hapa duniani. Hata ndege wanaweza wakaizuia. Kwa sababu wale ni watu ambao wameshikilia dunia. Sio watu wadogo wadogo. Ni watu wakubwa, na ndio maana wanajenga mahekalu makubwa. Yaani ukiingia kule, ukiachwa kule, umepotea. Kwa sababu ukiuliza kule wanakuambia yani tukikuacha hapa unaweza ukajikuta uko Iringa au Songea.
Kuna milango mingi ya kuingilia.
Mingi mno, na kila mlango una sababu yake.
Okay, umesha kunywa damu, umeshaanza kutoa kafara. Zile ishara, pete nini, hebu tuelezee kwanza kuhusiana na hivyo na ulifundishwaje?
Nilipewa pete na fuvu. Ile pete ndo na fuvu ndo lilikuwa linanisaidia sana kutokukamatwa swala la kafara, kwa sababu swala la kafara lilikuwa sio dogo. Kwenda kuliteka gari mpaka lidondoke upate damu sio mchezo. Kwa hiyo walinipa pete, wakanipa fuvu. Lakini kumbuka ile pete na lile fuvu nilikuambia kwamba nisharudisha. Na nilivyorudisha nikajua labda naweza nikakabidhiwa kitu kingine, ndio mwisho wa siku wamenikabidhi joka.
Na kuna ishara fulani huwa mnazifanya, labda ungezielezea hizo kidogo.
Kuna ishara nyingi ambazo kwa mfano kama ishara, kuna ishara hivi. Hizi ishara ni za kutangaza chama.
Na hizo
Na ndio maana unakuta wasanii wengi wanaimba wanaimba wanaimba, mwisho wa siku wananyosha hivi. Yaani wanatangaza kwamba wapo ndani ya chama, kwa sababu huwezi ukaingia chama cha Freemason bila kukipromoti.
Lazima uwe unakipromote.
Lazima ukipromoti.
Na hayo yote wewe au mafundisho uliyapata kwa muda gani?
Nilivyokuwa naenda kidogo kidogo ndo nilikuwa nayapata.
Wanakufundisha kabisa au ni wewe unaiga kutokana na wale watu wanachokifanya?
Ukienda kule lazima ufanye vile wanavyotaka. Kwa sababu wanaweza ukashangaa tu umeenda wamefanya zao hivi. Kwa wewe hutakiwi kwenda pale umesimama hivi. Inabidi na wewe unavyoona wenzako wamepiga magoti, wanasujudu, na wewe unasujudu.
Okay, sawa, tuendelee. Hey, ikawaje sasa?
Basi ndio hivyo nikaingia kwenye hicho chama, lakini mwisho wa siku ndio hichi chama kinanipa shida. Lakini kuingia kote, mzunguko wote wa duara lote katikati ni umaskini ambao ndio ulikuwa unanisumbua.
Ndio, twende. Wanapokabidhi pete umesema na hilo fuvu ilikuwa kwa ajili ya kafara. Uliporudisha sasa, tuanzie hapo ambapo ulirudisha, tuendelee mbele. Uliporudisha umesema ulikabidhiwa sasa au majoka, tuendelee mbele. Ulirudisha kawaje?
Waliniambia nirudishe pete na fuvu. Kwa nilivyofika pale nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, kwa sababu sisi tuna siku mbili tu katika wiki, Jumanne, na ndio maana unakuta watu wengi wanasema Jumanne sio nzuri, wengine wanasema Ijumaa sio nzuri. Nilirudisha siku ya Ijumaa. Nilivyorudisha pale nilimkuta mkubwa wangu, na nilivyorudisha nilirudisha kwa hali ya ajabu sana ambayo unaweza ukaishangaa, kutokana na sikuingia kama hivi unavyoona unatembea mbele unaenda mbele, yani kwa hivi kwa sura ya usoni. Niliambiwa nirudishe kwa nyuma, yani naingia mlangoni nikiwa kinyume nyume.
Unarudi nyuma.
Narudi nyuma na mikono yangu nimeshikilia vile vitu viko nyuma yangu. Kwa hiyo vile vitu nikashangaa tu nilivyoingia pale, kwanza nilipigwa nikadondoka chini, kwa sababu masharti ya Freemason ukirudisha vitu anapewa mwingine. Na nadhani kwamba walifanya vile kunidondosha, yani kunizimisha ili nisijue anayepewa ni nani. Nikakuta tu vile vitu vimechukuliwa, vimeshakabidhiwa mtu, na yule mtu mpaka hivi leo sijamjua ni nani. Nilivyozinduka wakaniambia sasa wewe umeshaingia kwenye chama chetu, na wewe sasa hivi tumeshakupa cheo cha kuweza kutoa nani kafara. Maana kwanza ule mkubwa akasema, yani wewe una nyota sana. Yani wewe ni mtu wa ajabu sana. Yani tunashangaa umeingia kwenye chama chetu, tumekukubali, yani tumekukubali kwa muda mfupi afu tumekuamini kwa muda mfupi.
Yaani wewe nyota yako iko vizuri sana. Kwa hiyo tumeamua kuchukua hivi vitu, hivi vitu ni vidogo sana, fuvu na pete ni ndogo sana. Tunataka tukupe kitu ambacho kitakusaidia, ambacho hicho ndo kitakufanya wewe uwe tajiri. Basi nikamwambia sawa. Mimi sikujua ni kitu gani, kwa sababu pale hutakiwi kuuliza maswali. Pale sio shuleni useme labda mwalimu sijui nini, hapana. Yaani unafuata jinsi wanavyotaka. Na siku nyingine ukikutana na mkubwa ambaye yule mkubwa anaweza akakuuliza swali, usipolijibu vizuri anakuzimisha. Unazima kabisa. Basi nikaonyesha ishara zangu za kupiga magoti kwenye viatu vya mkubwa. Nikaonyesha ishara za vidole kwamba nimekikubali chama changu na nitakifanyia kazi, na nikapiga mbili. Yaani ukipiga hivi kwamba wewe uko tayari kufanya kazi. Nikaondoka. Nilivyoondoka mimi nikajua kwamba hicho kitu wanachonipa labda nikawa natembea barabarani najiuliza labda sio kitu gani, lakini nikawa sitaki kuuliza maswali mengi sana, kujiuliza, nikasema nitakacholetewa sawa. Nafika nyumbani nafungua mlango ndo nakutana na joka
Nyumbani sasa.
nyumbani sasa.
Hebu kwanza tuambie kwanza hapo hapo scenario hiyo. Unapokutana na joka ulijisikiaje kwanza kabla tujaendelea mbali sana?
Yaani kiukweli nilishtuka. Nilishtuka alafu niliishiwa nguvu. Lakini kutokana na mambo nayo nakutana nayo, kwa sababu kule nakutana na mambo makubwa. Nakutana na mambo magumu. Kwa hiyo nilivyoona lile joka, niliingiwa na hofu, niliingiwa na uoga, lakini kutokana na unajua ukishakubali jambo kwamba hili jambo mimi nimeshalikubali, niliona tu kitu cha kawaida, nikaingia ndani. Nilivyoingia ndani sikutaka mwanangu ajue chochote. Basi nikawa naishi na lile joka.
Ukaanza kuishi na hilo joka. Walikupa masharti gani wanapokabidhi hilo joka?
Lile joka walinipa masharti. Kwanza siku ile sikupewa masharti ya aina yoyote. Ila nililetewa message kwa njia ya upepo, karatasi. Kwa sababu siku ile nilienda ni siku ya Ijumaa, wakaniambia siku ya Jumanne niende. Nilivyoenda wakaniambia masharti ya lile joka. Lile joka linatakiwa lile. Tumekulishia kuanzia Jumapili, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, siku 4. Kwa hiyo kuanzia leo siku ya Jumanne unatakiwa wewe ndo ulilishe. Nikamuuliza mkuu, sawa niko tayari kulilisha, je nitalilisha nini? Akaniambia lile unatakiwa ulinyonyeshe.
Inakuwaje?
Yaani nilishtuka sana, lakini nikamwambia mimi mbona sina maziwa? Akaniambia wewe utajua yatatoka wapi, lakini tunataka ulinyonyeshe. Nikamwambia sasa je, nikilinyonyesha sinaweza likaninyonya damu mimi nikafa? Akaniambia hapana, lile tu linafanya linakuwa kama ni starehe yake, lakini unatakiwa uwe unalipa nyama na damu. Kwa hiyo nikamwambia sasa nitafanyeje ili niweze kupata hicho chakula? Akaniambia ndio hivyo, watu wengi wanakufa kila siku, tunaua watu. Kwa hiyo ufanye juhudi ya kuweza kumtafutia huyu nyoka hela, na huyu nyoka ndo atakayekupa wewe hela. Kwa hiyo yule nyama na damu.
Wewe unamtafutia nyama. Ulifanyeje kipindi unawatafutia sasa nyama na damu, ulikuwa unafanyaje?
Si ndio kama hivyo natoa kafara.
Afu unachukua nyama, kwa sababu tunajuaga mtu hata akitolea kafara mwili wake huwa unabaki pale, nyama wewe ulikuwa unaipataje?
Ndio kama hivyo naenda makaburini, nachukua watu waliokufa, nafukua na wapa.
Unafukua. Ngoja kwanza mama. Tuelezee kwanza kidogo hapo kwenye kwenda makaburini, unarudi tena nyumbani na nyama ya mtu. Yaani ilikuwa inakuwaje kwaje, na unajuaje kwamba huyu mtu labda bado hajaoza, hajafanya nini ili ubebe? Ulikuwa unakuwa na nguvu gani?
Kwanza mimi nina nguvu nyingi. Mimi na uwezo wa kufumba macho hivi na nikajua leo watu wangapi wamezikwa. Kwa hiyo nikajua kwamba kuna watu wamezikwa Kinondoni, wamezikwa Temeke, wamezikwa Gongo la Mboto. Kwa hiyo mimi usiku naondoka. Na kwa sababu yule nyoka alikuwa anakula mtu mmoja kwa siku.
Mtu mmoja tu.
Kwa hiyo mimi naondoka, naenda kutafuta kaburi ambalo lilozika mtu leo. Naenda nachimbua, nachukua, namchukua, naenda namletea nyoka wangu anakula.
Na ndio maana unaona makaburi mengi. Utamtu bwana kaburi kuna kaburi jamaa jana tumemzika mtu haonekani. Unakuta kaburi liko wazi. Ndo kama hivyo tunafanya.
Mambo makubwa.
Mambo makubwa sana.
Okay, ukawa kwa hiyo sawa, ukawa unalipa nyama, damu na kulinyonyesha. Tuambie hapo sasa nini kiliendelea?
Sasa ndo kama hivyo likawa linatema hela, lakini hela zenyewe ndo kama hivyo nikawa siwezi kuzitumia. Kwa hiyo familia ikawa bado iko kwenye maisha haya ya magumu. Kwa sababu pesa kweli lilikuwa linaniletea, maana lilikuwa likipiga chafya tu hela hizo, linatema hela. Lakini zile hela nikawa sizitumii, na mwisho wa siku sasa zile hela ndo hizo wamezichukua.
Kabla hatujafika kwenye kuzichukua, tuendelee kwanza. Joka ulishia nalo moja au ilikuwaje kuwaje, iliendaje? Na je, umewahi kupewa masharti labda ya kulala nayo nyoka yoyote au labda kulala na manyoka fulani? Iliendaje endaje kwanza? Twende hapo.
Baada ya kupewa lile joka nilipewa masharti ya kulipa nyama na damu. Lakini likawa sasa saa nyingine mimi nimepanda kitandani nimelala, likawa linapanda kitandani nalo linalala. Kwa hiyo siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, wananiletea majoka mengine. Wananiletea majoka mengine. Nikitumiwa message ya kwenye, maana sisi hatuwasiliani kwenye simu. Nikiletewa karatasi kimeseji, nikienda kule nauliza mbona mnanizidi kuniongezea majoka? Wananiambia wewe si unataka utajiri. Kwa hiyo sasa utajiri hauji hivi hivi. Kwa hiyo inabidi uendelee kuwahifadhi hawa majoka ili siku utakayokabidhiwa utajiri, kwa sababu kama pesa unazo ndani. Mkuu akaniuliza wewe pesa si unazo ndani? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe tu bado kukabidhiwa kwamba kuzitumia, nikamwambia ndio. Sasa kama pesa unazo ndani, wewe wasiwasi wako uko wapi? Tekeleza ambao tunaokuambia. Kwa hiyo mimi nikawa natekeleza wanachoniambia. Yule nyoka namnyonyesha, yule nyoka ninalala naye, yule joka ananilamba mwili mzima, na majoka akawa yanaongezeka.
Twende kwanza hapo kwenye kuongezeka majoka, elezea kidogo ilikuwaje mpaka yanaongezeka na mwanzo ilikuwepo moja.
Lilikuwepo moja, lakini waliniambia wanataka kuniongezea majoka mengine. Kwa hiyo yawe 7. Kweli yale 6 yakaja. Kwa chumba kizima nikawa natawaliwa na majoka. Na mimi sikukataa kwa sababu kweli yale majoka yalivyokuwepo kule, yalivyozidi kuongezeka, kwa na maburungutu ya hela akawa yanaongezeka.
Ni hela gani ulikuwa unazipata?
Kuna majoka, yani kuna joka, huyu joka la kwanza alikuwa ananiletea dola.
Na zilikuwa ni nyingi kwa kiasi gani?
Ni nyingi sana. Yani sitaki kuelezea, ni nyingi mno.
Zilikuwa labda zinatoa sehemu, labda unafunga kwenye pochi hivi.
Kwenye pochi hapana, labda kwenye begi. Na kwanza bado kwenye begi zilikuwa ndogo.
Kwa hiyo ulikuwa unazihifadhi wapi?
Nilikuwa na yani chumba changu niliambiwa kwamba nisiingize mtu wa aina yoyote.
Kwa hiyo zile hela
Zile hela zinatapakaa tu chini.
nyingi. Okay, tuendelee. Na vipi au majoka labda yalikuwa yanalala wapi?
Majoka nilikuwa nalala nayo chumba changu, chumbani kwangu. Yatalala wapi?
Chini ya uvungu wa kitanda au pembeni?
Kitandani. Kitanda changu mimi 6 kwa 6. Kwa unakuta huku yanalala mawili, huku upande huu yanalala mawili, kwenye miguu yanalala mawili, kwenye kichwa yanalala mawili.
Vituko gani vilikuwa vinafanywa na hao majoka? Labda kuna vitu gani ilikuwa inafanya tukitoa tu kukunyonya na kukulamba, kuna vitu gani vingine?
Alikuwa ananifanyia mauzauza sana. Kwa sababu saa nyingine unajua kuna siku nimejikuta niko kwenye mdomo wa nyoka. Yaani hichi kiuno chote hichi kimemezwa na joka.
Kikawa linafanyaje sasa?
Ndio kama hivyo sasa nilivyoshtuka. Kwa sababu yale majoka kuongea yalikuwa hayaongei, lakini kusikia yanasikia. Nikamwambia mnafanya nini? Na nani amewaamuru mfanye hili jambo? Je, ni mkubwa wangu au ni nani? Kwa hiyo alivyosikia ile amri, kwa sababu kuna amri ambayo unatakiwa kuongea, alafu yanajua kwamba upo serious. Kwa hiyo baadaye likanitapika.
Okay, tuendelee sasa hapo. Joka limeenda limekutapika na bado kuna manyoka mengine.
Tuendelee, ilikuwaje? Labda majoka yaliendelea kuwepo, yalikufa au liyafanya?
Majoka yalikuja baadaye, majoka yale sita yalikuja kuchukuliwa. Niliamka tu asubuhi nikakuta yale majoka hayapo, na mimi sikutaka kufuatilia wala kuuliza, nikajua wameshachukua mzigo wao, lakini zile pesa ambazo wale majoka aliyotema zote zilibaki pale ndani. Kwa hiyo nikabaki na yule yule mmoja ambaye ndo niko naye mpaka sasa hivi.
Na yule mmoja yeye alikuwa amebaki anafanya nini kwa kipindi hicho?
Yeye alikuwa amekaa tu kama mlinzi.
Tunajua nyoka wana kawaida labda ya kujisafisha hivi kufanya nini. Huyo
Nianze tu kukopa kopa huko mtaani, ndo nikaanza kukopa kopa mtaani.
kwa unakopa mtaani. Yaani ilikuwaje watu walikuwa wanakukopesha, labda unaweka kitu fulani, labda mnaandikishana au mnafanya nini?
Hakuna mtu ambaye, yani huwezi amini chama kikubwa kile. Kwa hiyo yani kokote unapoingia unaaminika.
Kwa hiyo ilikuwa inakuwaje ukienda?
Nikienda tu, jamani mama nani nina shida, una shida gani? Na shida na hela kiasi gani nani mama Hasani? Ah, na shida na 200,000, anaingia ndani ananipa.
Na hiyo imeenda kwa muda gani? Mpaka labda umefikia deni shilingi ngapi?
Sasa hivi nadaiwa 3,500,000.
Na ilienda kwa muda gani?
Ndani ya mwezi na lakini sikuona hata matokeo ya kukabidhiwa hizo pesa. Mwisho wa siku pesa ndio hizo wamezichukua na bado madeni nimebaki nayo.
Tuendelee sasa. Ilikuwaje umeshakopa, hela zipo na wao wanakwambia na joka bado lipo. Ilikuwaje mpaka sasa ikaja labda wakazichukua zile hela? Tuendelee hapo mpaka tufikie sasa level hiyo ambayo imefikia kwa sasa. Sasa nini kinaendelea?
Sasa ndio kama hivyo wameshazichukua zile pesa, joka wameniachia, ambalo lile joka ndo kama hivyo limemmeza mwanangu Hasani. Kwa hiyo sasa hivi mimi napambana kujua hatima ya mtoto wangu.
Ulikuwa hujatuambia kama ile joka ilikuja kumeza mwanao. Labda tusimulie kabisa ilikuwaje kwaje hapa. Yaani simulia story yote hapo.
Sasa baadaye lile joka likabaki, lilivyobaki lile moja ndo nimeenda nalo. Mwisho wa siku nakumbuka nilitumiwa message nikaambiwa kwamba natakiwa niende. Nilivyoenda wakaniambia sasa sikiliza mama Hasani, pesa zipo ndani kwako, mlinzi tumekupa. Sisi tunachotaka ni mwanao. Tumtoe nini? Tumtoe kafara. Kama mtoto utapata mwingine. Nikamwambia mimi umri uliofikia sasa hivi sihitaji tena kulea mtoto mdogo. Huyu mtoto wangu ndo jicho langu, na hivi mimi sasa hivi sidhani kama naweza nikapata mtoto. Akaniambia hapana, wewe una uwezo wa kupata mtoto. Sisi tunachotaka tumtoe mwanao kafara. Nikamwambia kama mnataka kumtoa mtoto wangu kafara, na mimi kwenye chama chenu najitoa. Na kama chama chenu mimi nikikitoa, nitazunguka dunia nzima na nitatangaza chama chenu sio kizuri. Mambo yenu yote, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo hayastahili kuongea hadharani, mimi nitayatoa.
Kwa hiyo ngoja, hizi zote tunazoongeaga siri hizi kuna mambo mengine mazito zaidi.
Kuna mengine mazito zaidi ya haya.
Okay, tuendelee.
Basi nikasema nitaongea kwa sababu nyie mnataka sasa kunichezea mimi akili yangu, kwa sababu kama nimewatumikia miaka mingi, utajiri hamjanipa. Sasa hivi mnachotaka kunifanyia ni kwamba mnataka kumtoa mwanangu. Siko tayari mtoto wangu kumtoa, niko tayari kutoka kwenye chama chenu. Mkubwa akasema kama uko tayari kutoka kwenye chama chetu, tunakumaliza wewe na mtoto wako. Nikamwambia sawa, kama mna uwezo wa kunimaliza mimi na mtoto wangu, niko tayari, na kesho nitawasili hapa mimi na mtoto wangu, mnimalizie hapa hapa kwenye ili hekalu lenu. Basi walivyoniona nimekuwa mkali, alafu nilibadilika sana. Wakaniambia sasa mama Hasani, tunaona ushakuwa jeuri na utajiri tunakaribia kukupa. Je, tukikupa utajiri si ndio utakuwa jeuri zaidi? Nikamwambia kama mpo tayari kunipa utajiri, nipeni kwa moyo mmoja. Kama kazi mmenifanyisha kazi tena nyingi za dhambi, kwa hiyo naombeni mnipe huo utajiri. Ndio wakaniambia basi tutakupa utajiri, na utajiri unao mpaka sasa hivi. Wewe mpaka sasa hivi tajiri, isipokuwa tu hatujakupa ruksa ya kuweza kutumia hizo pesa. Basi ndio mwisho wa siku nimeenda, pesa sizitumii, madeni madeni, na mwisho wa siku wakaniambia sasa tunataka umtoe mwanao kafara. Ndio nilipokataa kumtoa mwanangu kafara, ndio pale walipo yule nyoka alipommeza.
Siku anapomeza mwanao, huyo nyoka anapomeza mwanao, ilikuwaje kwaje kwanza mpaka kumeza?
Yaani huwezi amini, kwanza mwanangu haingii ndani kwangu. Lakini nashangaa siku hiyo sijui kaingiaje tu, kwa sababu mimi nilivyoamka tu sikumkuta Hasani, na nilikuta ki message kwamba kimeandikwa kwamba mtoto wako yuko tumboni mwa nyoka. Yaani niliishiwa nguvu. Nilivyoenda kule wakaniambia ndio hivyo na hakuna jinsi.
Na siku hiyo joka hapo alikuwa wapi?
Yuko ndani, yuko ndani kwangu.
Ulipojaribu kumtingisha kidogo?
Nimemgusa na mguu, nimegusa mguu Hasani, kichwa cha Hasani, na mpaka sasa hivi yuko tumboni mwa nyoka.
Okay. Nini sasa kinaendelea kwa sasa? Labda wewe umeambiwa nini sasa hivi?
Leo ndo natakiwa niende nikasikilize.
Labda sasa unaweza ukajitoa kwenye hicho chama au hata wewe hujui.
Aise, niko tayari kutoka. Kwa sasa hivi niko tayari. Acha tu familia yangu ibaki na umaskini. Lakini siko tayari tena kukaa kwenye hichi chama. Kwa sababu kiukweli hichi chama kimenufaisha watu wengine tu ambao nimewaona wakubwa na ninawafahamu. Lakini mimi kwangu bado ni mtihani. Na hisi wanataka sijui kunitumiaje. Yaani sijui.
Okay mama, sisi hatuna maneno mengi, labda kama na neno la ziada.
Nachowaambia tu na kuwaasa wanawake wenzangu na Watanzania wenzangu, tuangalie sehemu ya kuingia na tuangalie pia na marafiki. Rafiki anaweza akakuingiza sehemu ambayo sio sahihi, na sio rafiki tu, na pia tuwe tunajishikilia pale unapoona kama umaskini. Umaskini sio kilema. Umaskini sio kilema, kwa sababu umaskini, unajua kuna fukara na maskini. Maskini ni yule ambaye hali yake kidogo ni nzuri. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa ni maskini ukataka kuingia kwenye jambo ambalo litakurudisha kuwa fukara.
Kwa sasa una hali gani nyumbani? Labda watu wanadai au wamemaliza, hawadai siku hizi?
Yaani ninadaiwa vibaya mno. Sina amani ndani kwangu.
Tangu labda haya yaanza kutokea, kuna watu wameshawahi kuja kukudai pesa zao?
Wengi tu. Na hivi wana mpango wa kutaka kuniuzia nyumba yangu.
Kwa sasa umejipanga unafanyaje sasa? Kwa sababu bado upo kwenye mtihani na leo unaenda kuwasikiliza.
Ndio leo naenda kuwasikiliza, lakini mawazo yanayonijia, wasiponipa jibu mwafaka, ndio nataka nirudi kule kule kwa mwanzo.
Fanye nini sasa?
Ndio hivyo, niwatibie watu ili nipate hela niweze, kwa sababu mimi uganga wangu bado ninao, kutoa watu misukule ninao bado. Nirudi ili niweze kuwatibia watu, ili niweze kulipa madeni ya watu.
Okay mama, asante sana.